Hii ni Habari Kwanza.
Hatimaye mwanamuziki nguli kutokea nchini Tanzania amepata bahati ya kupata mtoto wa kike. And of course, kama unakumbuka vizuri, siku chache ambazo zimepita aliposti kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuandika kwamba wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Alisindikiza na video clip ambayo ilikuwa inamuonyesha akiwa na ujauzito. Sasa siku ya leo ameposti picha ya mtoto, and of course upande wa usoni akiwa amemziba huku inaonekana miguu na kuandika kwamba naitwa Mama Shakru sasa hivi yani. And of course watu wengi sana wamekuwa wakiposti video au clip ambazo zimekuwa zikiwaonesha wakiwa na ujauzito. Sasa masupastar wengi sana wamekuwa wakifanya hivyo baada ya kupata mtoto, wanakuwa wanaposti hizo picha na clip ambazo zinakuwa zinaonyesha wakiwa na ujauzito. Sasa watu wengi wamejitokeza hapa kumpongeza kwa kitu ambacho amekipata. Of course ni wakati mrefu sana, sasa ni muda mrefu sana RAY-C amekaa bila kupata mtoto, na watu ambao wameweza kujitokeza hapa, Wolper ame comment na kusema kwamba oh my sister, Mungu akukuzie kipenzi chako, hongera sana. Millard Ayo amemwambia hongera sana sister. Rosa Ree amekuja comment na kusema kwamba wow, congratulations sweetheart, Mungu amkuze my nephew ndani ya wema wako always. George Msigwa amecomment na kusema kwamba hongera Mama Sharu, mwambie uncle aje faster tumfundishe kula ka ameweka ka emoji cha mbuzi hapa. And of course Lava Lava amecomment pia. Whozu ameandika hongera sana sisi. Bidazen amemwambia kwamba congratulations my sister. Watu wengi sana wamecomment kuhusiana na kitu ambacho amekipata RAY-C. Of course ni wakati mrefu sana, muda mrefu sana RAY-C amekaa bila kupata mtoto. So siku ya leo amepata bahati ya kupata mtoto, of course ambaye amemposti kupitia ukurasa wake wa Instagram huku akiwa ameficha sura yake, hakutaka kumuonyesha, ameonyesha miguu tu na kusindikiza ujumbe ambao unasema kwamba naitwa Mama Sharu. Hilo jina lina utata kidogo kulitamka. Of course huyo ni RAY-C ambaye amepata mtoto. Wastaa wengi sana wamekuwa na bahati sana right now kupata watoto na vitu kama hivyo. Siku za karibuni Wolper amepata mtoto, lakini pia mke wa Majizo amepata mtoto pia. So imekuwa kama blessed sasa hivi kwa wasanii wengi sana kupata watoto na vitu kama hivyo. Wewe pia unaweza kuweka comment yako hapo, unaweza kuniambia hapo kwenye simu ya comment. Mimi naitwa Buda Panther, of course hizi ni headlines za habari kwanza. Mpaka wakati mwingine tena, chao chao.